Captain TundaMan ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Badman akimshirikisha Harmonize. Na wimbo huu tayari upo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize, umepanda video moja kwa moja. Kama mwafuatilia walikuwa na utizi wimbo huu kama siku tatu nyuma hivi, walianza kufanyia promotion and finally wimbo huu tayari umekwisha toka. Na walichokiimba humu ndani kama title yenyewe ilivyo, Badman, wote wanajisifia kwamba ni watu fulani hivi ambao pengine sasa hivi hawaogopi chochote, washapitia mengi magumu, shida nyingi, mengi mazito, wamefika katika pointi ambayo imewapa ujasiri wa wao kuto kuogopa chochote kile. Mfano mzuri kwenye verse ya Tunda kuna sehemu anasema yeye ashabeba mpaka majukumu kwenye beseni. Imagine. Kiufupi kwenye ngoma hii yale mambo ambayo pengine mtu wa kawaida anayaogopa kuyafanya, basi wao wanakuonyesha kwamba sio kitu kwao, ni kitu kidogo sana, ndo maisha yao na hawaogopi chochote. Sasa Tunda kwenye verse yake ya kwanza anaanza kwa kusema, mimi sio mwanaume wa panga wala mwanaume wa shoka, ila nina roho mbaya mpaka wachawi wanaogopa. Kwangu mke bora anapatikana Kimboka, nishawahi kufanya balaa mpaka shetani anaogopa. Sasa kwa wenyeji wa Dar es Salaam, Kimboka iko Buguruni, na kama unafahamu sifa ya Kimboka basi utashangaa sana ukisikia mtu kama TundaMan anasema kwamba mke bora kwake anapatikana Kimboka. Kimboka ni sehemu ambayo kidogo madada poa na nini, wale watu ambao wadada ambao wamekuwa wa mjini sana, nitumie lugha hiyo, ambao huwezi ukasema eti tunamuweka ndani kama mke ama hata tu kuwa naye kwenye mahusiano kidogo inaweza kuwa ni shida. Sasa yeye anasema hapo ndipo ambapo anapata mke bora, sehemu ambayo wewe unaiogopa, basi yeye anapata mke na anaishi maisha vizuri tu. Ashawahi kufanya balaa mpaka shetani anaogopa. Imagine ni binadamu gani huyu? Na ndio maana kwenye ngoma hii anajiita Badman. Anaendelea kwa kusema kwamba nishaua sana panya bila kutumia sumu, mwenzenu beseni huwa anabebea majukumu. Yaani ni vitu ambavyo kiukweli ukivisikia vinakushangaza. Unabebaje majukumu kwenye beseni? Swali la kwanza. Lakini pia unauaje panya bila sumu? So ni kwa rungu ama kwa panga ama nini? So hapa Tunda anataka kutuonesha ni kiasi gani kwamba yeye ni mtu mbadi, Badman. Anaendelea kwa kusema kwamba mwenzenu kumpiga bosi sio kazi ngumu, mtoto wa miaka 2 namvutisha ndumu. Utampigaje bosi? Uachishwe kazi. Sasa yeye kwake so issue, kumtwanga makonde bosi ni kitu kidogo sana, anaweza kakifanya na hata ajiulize mara mbili. Mtoto mdogo anamvutisha ndumu, kitu ambacho tunafahamu it's illegal, eh? Lakini hapa anajaribu tu kuvaa uhusika wa Badman, mwanaume ama mtu ambaye ni mtu mbadi. Hata ukiangalia kwenye hii video alivyoweka, amevaa minyororo sijui na nini, mandevu, kipara, mtu fulani anatisha, jitu fulani la kutisha sana kwenye hii video. Anaendelea kwa kusema kwamba yani naogopwa kama kelele za mwizi, ukiniroga basi ujue unaroga chizi. Kelele za mwizi wengi tunafahamu, yani mtu ukisikia anakuwa mdogo basi mwambie anakuitia mwizi, kwa sababu unafahamu kinachofuata hapo hakuna usalama tena. So anasema yeye anavyoogopwa ni kama kelele za mwizi. Mchawi hata ukimroga ni kama unaroga chizi. Sasa unamroga mtu ambaye amesharogeka tayari, ashachanganyikiwa, unamroga nini sasa? Haisaidii chochote, ni kama unapiga ngumi jiwe, au sio? Line ya mwisho anasema kwamba kwenye bwawa la mamba yeye anapiga mbizi, na akifa haachi pengo, anaacha fizi. Imagine, unaweza ukaogelea kwenye bwawa la mamba wewe, unaweza? Yeye anasema anapiga mbizi kwenye bwawa lenye mamba. Mamba tunafahamu shughuli yake, lakini imagine kwenye ngoma hii Tunda Captain anajaribu tu kutengeneza ule uhusika kuonesha kwamba ni jitu fulani hivi, jitu la kindavandava, undava mwingi, haogopi chochote, anafanya mambo impossible kuwa possible. Unayoyaogopa kwake yeye sio kitu, au sio? Sasa baada ya hapo wanaingia kwenye chorus, ambapo hapo anasema kwamba wanangu mimi mtu mbadi, wanangu mimi mtu mbaya. Kwenye verse ya pili Harmonize anaingia na kusema kwamba hata ukienda kwa mganga kutambika jina langu atakujibu nishazikwa. Wewe soma matanga kisha niibuke na wanangu tunakula kitakachopikwa. Njia nilizopita hazinaga mfano, mwenzako nimeshapita mpaka kwenye tundu la sindano. Naye humu kwenye verse yake anaonyesha ni kiasi gani kwamba yeye ni mwamba na amepitia magumu sana kiukweli, ambayo pengine sio rahisi kwa mtu mwingine kuya experience ama kuyapitia na bado akasurvive. So hapa anasema kwamba ameshapita mpaka kwenye tundu la sindano, kitu ambacho kiukweli hakiwezekani, lakini hapa anajaribu tu kukujengea picha uamini kwamba ni mengi magumu mangapi ama kiasi gani ambayo ameyapitia mpaka leo hii kwake ameweza kusimama hapa anajiona na yeye ni mtu mbadi. Anaendelea akisema kwamba lengo kutimiza ndoto na sio mashindano, na ndio maana anawasha moto na hana mfano ama na sina mfano. Sina tatizo na waliopanga kunikomoa na wasalimu waliosema sitatoboa. Mtaani ngoma zina hiti mpaka zinaboa.
Tena siimbi sana na smoke na kukohoa. Imekuwa ni kama utambulisho wa Harmonize sasa hivi kwenye ngoma zote ambazo anashirikishwa ama za kwake, lazima atakohoa mwanzoni na nini, kikozi kile cha mtu ambaye anavuta kitu, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba yeye sasa hivi ngoma zina hit na hata haimbi sana wala nini, anakohoa tu na kusmoke. Anaendelea kwa kusema kwamba mimi ni kioo, hebu jitazame ujione, ukiweza ninachofanya hebu fanya tuone, aidha ufe upone, sina dhihaka hata tone, na ukijifanya unanijua mimi sitotaka unione. Sifa za tembo siku zote huwaga mpole, ingawa ana siri nyingi za Aristote Lokole. So hapa ni kama kawagusa Juma Lokole pamoja na Aristote ambao tunafahamu wamekuwa wakimshambulia sana sometimes. Juma Lokole anaongea vitu vingi sana kuhusu Harmonize, Aristote pia sometimes akiulizwa kwa Harmonize ni nadra sana kumuona akimuongelea in a positive way, au sio? Na inafahamika kwa sababu wote hawa wako timu gani. Kwa hiyo kumponda Harmonize sio issue kubwa sana kwao. So anasema kwamba sifa ya tembo ni upole, ingawa ana siri nyingi za Aristote na Juma Lokole. Na anamalizia kwa kusema kwamba ukimuudhi sana atakupa. Anyway, sitamalizia hilo neno la mwisho hapo. Nenda kasikilize ngoma yote labda kuelewa huo mstari wa mwisho amemalizaje. Na baada ya hapo wanaingia kwenye chorus, wanarudia yale maneno kwamba mimi mtu mbadi, mwanangu mimi mtu mbadi, mimi mtu mbaya. Na mwishoni pia wanamaliza kwa kuzungumza baadhi ya maneno na nini. So kiufupi ngoma hii humu ndani TundaMan na Harmonize wameamua kuonesha kwamba wao ni watu wabadi, wao ni watu fulani manunda ambao tayari washapinda, washapitia magumu mengi sana ambayo sasa hivi hakuna kitu kinaweza kikawashtua ama kuwatingisha tena, kwa sababu yote mabaya yote mazito washa experience. Ndio maana wanasema kwamba wao ni watu wabadi na ngoma yenyewe inaitwa Badman, au sio? So inawezekana pengine hujaisikiliza, kama hujaisikiliza ama kuitazama tayari ngoma hii ipo kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize. Unaweza kuchukua time yako kwenda kutazama huko hicho ambacho amekifanya. Video Harmonize ameonekana akiwa na mabunduki na nini, mikwara mingi sana humo ndani. Lakini pia Tunda namna ambavyo amevaa mwanzoni mpaka mwisho amevaa anatisha sana, manguo fulani hivi, minyororo na nini, mandevu, kuna upara pale, ubandidu fulani, undava unaonekana humo ndani. So wote kwa maana ya Captain Tunda pamoja na Harmonize ama Bakhresa ama Konde Boy, wote wameonyesha unyama huo, kila mtu kwa sehemu yake kuonesha ni jinsi gani kwamba anauzungumza huo Badman kwa vitendo zaidi kwenye video hii. So ni video fulani hivi kali sana kiukweli, uandishi mzuri sana, beat, kila kitu kiko on point, melodies pia unafahamu tena Harmonize bwana, ukimweka kwenye ngoma kuna maajabu lazima akufanyie. So ngoma yote akishirikishwa lazima verse zake waga zinakuwa very catch, lakini pia ni verse ambazo zinakuwa kali sana. Umeshashuhudia pia kwenye kolabo nyingi ambazo amefanya, achilia mbali ngoma zake mwenyewe, nazungumzia ngoma ambazo ameshirikishwa. So hata kwenye ngoma hii ambayo TundaMan na Harmonize wameshirikiana kwa pamoja, kuna unyama mkubwa sana ambao umeonekana humu ndani. So kama umesikiliza pia, najua utakuwa na mengi sana ya kusema hapo kwenye sehemu ya comments. Kama hujaisikiliza, unaweza kaenda kuisikiliza na kuitazama sasa hivi kupitia YouTube channel yake, na baadaye pengine utapata nafasi ya kusema chochote ama utasema kitu gani ambacho pengine kimekuvutia humu ndani. Na tayari nilikuwa naangalia ngoma hii ina trend kwa nafasi ya 5, trending for music. Anyway, subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.